Sio mapenzi ya nani wapenzi? Ya Mungu. Hakuna mzazi anayemtandika mtoto wake kutokana na mapenzi. Sawa wapenzi? Mapenzi yanamuongoza mzazi kumletea vizawadi mtoto, sawa ndugu zangu, kumvika, kuangalia usalama wake, si ndio ndugu zangu? Lakini ghadhabu, mnanisikia, haitendi mapenzi. Bwana tusaidie sana. Bila shaka hapo tutakuwa tumekaa vizuri. Wajibu huo unalenga nini? Unalenga kushusha ghadhabu ya Mungu. Kwa nini mauti ilimdai Mungu mpaka Yesu akatolewa? Kwa nini mauti ilimdai Mungu mpaka Yesu akatolewa? Kwa nini mauti ilimdai Mungu mpaka Yesu akatolewa? Jumapili ni kama tulisoma mistari miwili tu, Ibrania 10:4 mpaka 6, lakini leo naona tusome kuanzia mstari wa kwanza. Ibrania 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ibrania 10 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nafikiri kama sijasahau, siku ya Jumapili tulisoma mistari miwili tu, wa 4 mpaka wa 6. Lakini kwa leo tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Ibrania sura ya 10, naomba tusome hapo.
Biblia inasema, basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa,
Ehe. Torati ni kivuli,
wala si sura yenyewe ya mambo hayo,
sio sura yenyewe halisi.
kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima,
Dhabihu zilizokuwa zikitolewa kila mwaka kwa ajili ya dhambi,
haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao.
hazikuweza kuwakamilisha wakaribiao.
Kama ndivyo, je,
Kama zingewakamilisha,
dhabihu hazingekoma kutolewa?
zingekuwa zinaendelea kutolewa mpaka sasa. Tungekuwa tunaendelea kuchinja ng'ombe, kondoo, sijui nini, mbuzi.
Kwa maana waabuduo wakiisha kusafishwa mara moja,
Waabuduo wakiisha kutoa ile sadaka mara moja,
wasingejiona tena kuwa na dhambi.
wasingejiona tena kuwa bado dhambi inawatawala. So
Lakini katika dhabihu hizo
katika sadaka hizo
lipo kumbukumbu la dhambi kila mwaka.
dhambi iliendelea kuwatawala tu miaka yote.
Maana haiwezekani damu ya mafahari na mbuzi
Haiwezekani damu ya fahali na mbuzi, damu ya wanyama kwa ujumla,
kuondoa dhambi.
kuondoa dhambi.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema,
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema
dhabihu na toleo hukutaka,
dhabihu na matoleo kwa ajili ya dhambi hukuyataka.
lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo.
Sadaka za kuteketezwa na zile za dhambi hukupendezwa nazo.
Ndipo niliposema, tazama, nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu.
Nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako.
Mungu.
Bwana asifiwe sana. Tuchukue tu maneno machache pale kwamba haiwezekani damu ya mafahali kuondoa nini wapenzi? Dhambi. Kwa nini damu ya wanyama haikuweza kuondoa au kusamehe au kutakasa? Ndugu zangu, tulichozungumza ni hiki kitukae kabisa kwenye fahamu zetu kwamba mauti ni roho kamili inayojua ladha halisi ya damu iliyohusika kufanya dhambi. Kwa hiyo zilipokuwa zinamwagika damu za wanyama ambazo hazina harufu ya dhambi, mnanisikia vizuri wapenzi? Kwanza hazikushusha ghadhabu ya Mungu, kwa sababu mauti ambayo ni fimbo imetandika ng'ombe, imetandika kondoo, imetandika mbuzi, imetandika njiwa, wakati damu iliyopandisha ghadhabu au hasira moyoni mwa Mungu ni ya mwanadamu. Hiyo lugha inaeleweka wapenzi? Ndio maana Biblia inasema sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Maana yake Na hizo, maana hazikushusha hasira yake. Fimbo imetandika kitu kingine ambacho hakikuhusika. Mnanisikia vizuri wapenzi? Ni sawa na humu kwetu, labda kutokee wimbi la ujambazi, wimbi la ujambazi, halafu polisi waje wakamate mbuzi, wakamate paka, wakamate mbwa, wakamate labda nini, punda, wawapeleke. Mnanisikia vizuri wapenzi? Unafikiri wale walioharibiwa vitu vyao moyo utakuwa vizuri? Hamna. Kwa hiyo Biblia inaposema kwamba sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo, kwanza Mungu mwenyewe hakupendezwa nazo, hazikushusha hasira yake. Pili, mauti haikupendezwa nazo, haikuridhika, kwa sababu yenyewe wajibu wake ni kupatiliza damu iliyohusika kufanya dhambi. Bwana tusaidie sana. Bila shaka hapo tumekaa vya kutosha. Mnanisikia ndugu zangu? Ehe. Sasa kwa nini mauti ilimdai Mungu mpaka Yesu akatolewa? Sababu za mauti kumdai Mungu mpaka Yesu akatolewa ni kwamba kila wakati ambapo dhambi ilikuwa inafanyika chini ya jua, lakini pia inatolewa damu isiyohusika kufanya hiyo dhambi, mauti ilikuwa inakwenda kwa Mungu kulalamika. Mnanisikia vizuri? Mauti ilikuwa inaenda kwa Mungu kulalamika. Hapa niko naongea lakini natafakari. Sisi ambao ni halali kabisa, Mungu ni baba yetu, Mungu ni mzazi wetu, Mungu ni kipenzi chetu, tungepaswa kuwa tunamwendea mara kwa mara, tena kwa kujitambua sisi ni nani kwake na kwa kumfahamu yeye ni nani kwetu. Lakini limauti lina uwezo wa kumwendea na kumweleza habari zinazotuhusu sisi, wakati sisi bado tuna thamani kuliko hilo limauti. Mnanisikia vizuri wapenzi? Yaani hapo nawaza sipati majibu. Biblia mwandishi mwingine aliandika kwamba muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshitaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Ibilisi aliyefukuzwa mbinguni alifukuzwa kabisa, hana makao. Hata akienda anaenda tu kwa Mungu kujadili mambo fulani fulani. Bwana tusaidie sana. Mnanisikia vizuri wapenzi? Sasa yeye anatutazama, anatutazama, tukienda kinyume anakimbia kwa Mungu kutushitaki. Kinapataje ujasiri wa kumwendea Mungu? Sisi tunaukosaje ujasiri wakati sisi tuna thamani kuliko yeye? Yeye alishashushwa kabisa, alishabezwa kwa maana ya kubezwa, alishaondolewa thamani yake, ilishaondoka kabisa. Anajijua hana thamani. Ana nini? Ana haki tu ya kusikilizwa, ila akijijua hana thamani. Sisi tuna haki na tuna thamani. Mnanisikia vizuri wapenzi? Kwa nini tunakuwa wazito kumwendea Mungu mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara? Huyu asiye na thamani, mnanisikia vizuri wapenzi, yeye mchana usiku mchana hachoki, hachoki kumwendea Mungu, hasa pale tunapoonekana wazembe, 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 wazembe kwa mambo ya utakatifu, wazembe kwa mambo ya kiroho, wazembe kwa mambo ya kanisani, wazembe. Kinakimbia sana haraka. Mnanisikia vizuri wapenzi? Basi tuongeze bidii na sisi, japo sio kujifunza kwa hilo, lakini kwa sababu tuna haki hiyo. Bwana tusaidie sana. Ehe, kwa nini mauti ilimdai Mungu mpaka Yesu akatolewa? Mauti, sababu za kumdai Mungu mpaka Yesu akatolewa ni pale ilipokuwa inakimbia haraka sana kwa Mungu kudai haki yake baada ya kuwa damu iliyohusika kufanya dhambi, kwa maana kwamba mtu aliyefanya dhambi kwa mikono yake, kwa mwili wake, kwa nafsi yake, kwa moyo wake, kwa akili zake, ameachwa huru. Halafu damu ambayo haikuhusika ndiyo mauti imepewa. Ilikimbia haraka sana. Na Yesu alipoonekana, Yesu alipoonekana, Yesu alipoonekana anasamehe watu dhambi zao, ndipo mauti ilifanya maandamano, ikaenda kwa Mungu, sitoki, sitoki mpaka unipe haki, sitoki, sitoki.
Nisikia vizuri wapenzi, ilipokuwa inamlalamikia Mungu kwamba haitoki bila kupewa haki yake, Mungu alipochungulia akaona muda wa Yesu kwenda msalabani bado. Mungu alikuwa kama hasikii. Mauti inapiga kelele, Mungu kama hasikii. Ulipofika muda sasa, Yesu amesamehe, imetosha. Ameponya magonjwa, imetosha. Mnanisikia vizuri wapenzi? Ndipo akafungua masikio yake kulisikiliza limauti linadai, iweje tangu nimedhulumiwa haki yangu, kila ilipokuwa inatenda dhambi damu napewa damu nyingine, inawajibishwa nyingine, na kumetokea jambo lingine ambalo silipendi kabisa, tishio kwamba ametokea mtu mwingine anawafutia watu dhambi zao. Nikiwatazama damu yao haina tena vichembechembe vya damu vya dhambi. Iweje sasa nadhulumiwa haki yangu? Leo Mungu akaniambia lile ni mauti. Kama kuna mtu ambaye anafanya hizo kazi, anatorosha wateja wako watuhumiwa, kamata huyo huyo. Biblia inasema ndipo hatua za kumkamata Yesu zilipoanza. Ndiyo maana ya lile neno la Wakorintho wa kwanza 11:23 kwamba Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa. Bwana tusaidie sana. Alitolewa na nani? Na Mungu. Alitolewa kwa nani? Kwa mauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya zile dhambi ambazo ametusamehe wanadamu, amezibeba mwilini mwake. Mauti ilikuwa inaona ametutorosha, kwa hiyo anakwenda kuwajibika kwa ajili yetu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Juzi ile niliwaomba mwe mnavipitia sana hivi vitu, mwe mnavipitia sana mara kwa mara, mara kwa mara. Tenga muda uwe mnavipitia mara kwa mara, mara kwa mara. Sawa ndugu zangu? Ehe. Sasa Yesu usiku ule aliyotolewa na Mungu kwa mauti.